سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad akhraja al-Imam al-Bukhari fi sahihihi wal-Imam at-Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Ameipokea hadithi al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake na al-Imam at-Tirmidhi katika jami'i yake, hadithi ya sahaba Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, mathalul qaimi fi hududillah, mfano wa aliyesimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, walwaqi'i fiha, na yule aliyedumbukia na kutereza katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wao Mtume nasema kamathali qaumin istahamu ala safinatin, ni mfano wa watu ambao waliopigiana kura katika safina, meli au jahazi. Fasara ba'dahum a'laha wa ba'dahum asfalaha, kura ilipopita likapatikana kundi miongoni mwao likawa linakaa juu ya safina na kundi lingine likawa linakaa chini ya safina. Wakana alladhina min asfalihim, na walikuwa wale ambao wamekaa kwenye tabaka la chini la meli, idha staqau min alma, pindi wanapotaka kunywa maji, marru ala man fawqahum, hupita kwenye tabaka la wale waliokuwa juu yao, wanapita juu yao ndio wanakuja kuchota maji, kisha wanarudisha chini na kwenda kunywa. Faqalu, wakasema, law anna kharaqna fi nasibina kharqa, lau sisi wa chini tutatoboa chini ya safina sehemu yetu tukaitoboa, na pale tulipotoboa, walam nu'dhi man fawqana, tukapata maji na hatuwezi kuwaudhi waliokuwa juu yetu. In tarakuhum wama aradu halaku jamia, ikiwa watawaacha na yale walioyakusudia wote wakasi katika safina hilo wataangamia. Wa in akhadhu fima aydihim, wa in akhadhu ma fi aydihim, na ikiwa watawazuia kwa yale wanayoyataka kuyatenda kwa kupitia mikono yao, najau, wataokoka walioko chini, wanajau jami'an, na wote kwa ujumla wataokoka. Wal hadithu al-akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi hii mfano wa aliyesimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye amesimama imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mfano wa mtu ambaye ametereza, mtu ambaye anayefanya makosa katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa watu hawa ni mfano wa qaumun, wa watu ambao walikuwa katika meli moja, wakashauriana kwa kupiga kura, nani atakaa tabaka la juu la meli na ni nani atakaa tabaka la chini la kwenye meli. Wakapigiana kura na kura ikatokea, kundi moja likafanikiwa kukaa juu ya safina na kundi la pili likakaa chini kabisa kwenye tabaka la chini la meli. Hivyo basi wale waliokuwa chini ya meli pindi wanapohitajia maji ya kunywa, njia yao ya kupita watapita katika tabaka la juu, Kisha baada yao ndipo watarusha ndoo zao, watarusha madumu yao na kuanza kuchota maji. Lakini pia wakati huo huo yale maji wanapoyabeba watapita katika lile lile tabaka la juu, na ima maji yale yatamwagika mwagika, na ima wakati mwingine waliokuwa kwenye tabaka la juu watakuwa wamepumzika. Hivyo basi ni lazima tabaka la juu litakuwa linapata maudhi kutokamana na kero ya watu wa chini, namna wanavyopanda mara kwa mara kuja kuchukua maji, ima ni ya kupikia, ni ima ya kunywa, wa ghairu dhalik. Wakashauriana wale wa chini baada ya kuona wanawaudhi wengine, wanawafanyia ubaya watu wengine. Jaa fi baadhi riwaya, imekuja katika baadhi ya riwaya, wale wa chini wakashauriana ya kwamba kwa nini tusitoboe eneo la chini la meli? Kwa nini tusitoboe sehemu ya chini ya meli tukaweza kuyapata maji yetu na wala tusiwaudhi waliokuwa juu yetu? Riwaya moja imekuja imesema, fakana wahidun minhum, na alikuwa mmoja kati ya wao watu wa chini, akhadha fa'sa, alichukua shoka lake na kuanza kutindua pale chini kwa ajili ya kuyatoa maji na kwa ajili ya kuyatumia yeye na wenzake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa mfano huu, wale wa juu ikiwa watawaacha hawa wa chini wachimbue na watoboe eneo lao la chini wapate maji, basi wale wa chini wataanza kuangamia, na kisha hawa wa juu nao pia wataanza kuangamia, watafuatia kwenye kuangamia. Hivyo basi ikiwa watawazuia wasiweze kutoboa sehemu ya chini ya meli, ikiwa wale wataokoka, basi watu wa meli wote wataokoka. Ibadallah, hadithi hii inatupa qawaidun, inatupa kanuni, qawaidun matina fi hadithi safina, kanuni zilizokuwa madhubuti katika hadithi ya safina. Moja ya kanuni tunapata kuona au maana al-ami ya hadithi hii tunaona ya kwamba anna an-nasa ala fiat, kwamba watu wako makundi kwa makundi, sampuli za watu ziko za sampuli mbalimbali. Moja, fiatun saliha, kuna kundi la watu wema linaishi kuna jamii. Jamii hii ambayo inayotuzunguruka tunayoishi, ibadallah, kuna watu ambao ni sulaha, watu ambao ni salihun, ni watu ambao wema, vitendo vyao ni vyema, nyoyo zao ni njema, nafsi zao ni njema, bimaana miili yao yote na tabia zao zote ni qulubun saliha, ni nyoyo zilizokuwa njema. Hili ni kundi lililopo katika jamii. Kundi la pili lililopatikana kwenye jamii ni fi'atun salihatun muslihatun, ni kundi la watu ambao ni wema tena ni wenye kutengeneza yanayokosewa na jamii. Ni watu ambao ni muslihun, kazi yao ni kurekebisha baadhi ya makosa, kazi yao ni kuyaona mapungufu na kuyawekea sawa, kazi yao ni kutoa ushauri kwenye yale mapungufu na dosari. Hao ni qaumun wa fi'atun salihatun musliha, ni kundi la watu wema na wao kazi yao ni kutengeneza yale zile ambazo yanatokea katika dosari kuna jamii. Na kundi la tatu ni fi'atun mufsida, ni kundi ambalo ni lenye kuharibu, kundi ambalo kazi yake ni kutenda mabaya, kundi ambalo kazi yake halihitaji kuona kidole kimenyanyuka juu isipokuwa litakikata, kundi ambalo halihitaji kuona aina yoyote ya maendeleo isipokuwa litafanya aina yoyote ya ubaya maendeleo yao yaharibike, kundi ambalo kila baya linapoenezwa kwenye jamii basi utawaona wao ndio ambao shammaru suyufahum, wameyainua mapanga yao kulieneza hilo jambo. Hili ni fi'atun mufsida, ni kundi ambalo ni haribifu. Na kundi lingine kwa kupitia hadithi hii tunaiona ni fi'atun la mubalat, ni kundi ambalo wao hawajali chochote, sawa sawa ni mazuri hapo kuna jamii, sawa sawa kuna kheri wao hawajali, sawa sawa kuna shari wao hawajali, kuna manufaa nafsi zao hawajali, manufaa ya vizazi vyao wao hawajali. Ni fi'atun la mubalat, ni kikundi ambacho chenyewe maisha yake ni kutokujali. Ni watu ambao wanatawaliwa na kitu kinachoitwa muhali. Ubaya unafanyika mbele yake wala hajali, madhara yanafanyika kwenye chumba chake wala hajali, Anatenda yeye mabaya wala hajali kama namuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni fi'atun la mubalat. Haya makundi manne yanapatikana kwenye hadithi hii ya Safina, hadithi inayofungamana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia kwa kupitia hadithi hii tunapata kuona ya kwamba anna tarsikha alilm, hakika katika kuidhibiti elimu kisawasawa, min tuqiha, miongoni mwa njia za kuidhibiti elimu ni tamthili nasi bil amthila, ni kuwapa watu mifano, ni kuwapigia watu mifano. Mifano inakurubisha ufahamu, mifano inauleta ule uelewa sahihi, mtu akauelewa unavyotakikana. Lakini mifano pia inamuondoshia mtu mafuhumu khatia, mafuhumu ya kimakosa, na kumpa ufahamu uliokuwa mzuri. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ametuambia, wa tilkal amthalu nadribuha linnasi wama yaqiluha illa alalimun. Mifano iliyomo ndani ya Qur'an, la yaqiluha illa alalimun, hakuna wanaweza kuielewa isipokuwa wenye ujuzi. Ameipiga mifano dunia, amepiga mifano kuna komali, amepiga mifano kuna kwa watoto, amepiga mifano namna ya kuwasaidia watu madhaifu, kama alivyosema katika Suratul Nahl. Ibadallah, miongoni mwa kanuni ya muhimu sana tunayoipata kupitia hadithi hii ya Safina, ibadallah, ni kwamba anna alhalaka wan najata, hakika kuangamia na hakika kufaulu, yakunu mushtarikatan amma, jambo hili linakuwa ni la kushirikiana na la ujumla. Maangamivu yanapokuja, maangamivu haya hayamchagui fulani au allan. Na mafanikio yanapokuja ya umma, kuokoka kwa umma hakuji kwa mtu fulani peke yake, bali mambo haya ni mushtarikatan amma, ni mambo yanaenea kwenye jamii. Ad-dararu idha jaa, madhara yanapokuja kwenye jamii ya ummu yanaenea pande zote. Wakadhalika an-nafu aidan yastafidu minhu minha al-jami', na vile vile faida na manufaa yanapokuja kwenye jamii, manufaa haya huenea kwa watu wote. Wa hadhihi sunnatun min sunani Allahi tabaraka wa taala, na huu ndio mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala pale alipouonyesha ndani ya Qur'an aliposema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni fitna ambayo, iogopeni mtihani ambao pindi unapokuja hautowapata waliokosea peke yao. Balaa linapoingia kwenye jamii, maradhi ambayo ni hadama yenye kuangamiza yanapoingia kwenye jamii, usidhani yatampata fulani peke yake, madhara yale yataenea kwa watu wote. Ndio hao watu wa safina, lau hawatofanya hivyo kuwazuia waliokuwa chini ya safina, kuzama kwa meli hakutokuwa kwa watu wa chini peke yao, kufa hakutokuwa kwa watu wa chini peke yao, kupata matatizo hakutokuwa kwa watu wa chini peke yao, bali kutakuwa kwa ashabu safina, utakuwa ni kwa watu wa meli yote kwa ujumla wake. Hiyo ndio sunna ya Allah subhanahu. Pindi watu wanapokosea, wanapofanya madhambi, wanapofanya kila aina ya maasi kwenye jamii, Allah subhanahu wa ta'ala anapoyaleta madhara, anapoleta mitihani, mitihani ile haitowapata watu fulani peke yao. Walihadha, na ndio maana Aisha radhiallahu anha katika hadithi aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam suila, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, anuhlaku wa fina salihun, je, tutaangamizwa na hali ya kuwa ndani yetu pana watu wacha Mungu, watu wema? Maangamivu yanapokuja, maafa yanapoingia, ewe Mtume wa Allah, yale maafa yanawezekana yakawadhuru na hali ya kuwa ndani kuna watu wema? Qala, Mtume akasema naam, ndio. Idha kathura alkhabath, pindi uchafu utakapokithiri, basi adhabu itakapokuja, maangamivu yatakapokuja, yatamchukua as-salihu wat-talihu, yatamchukua mwema na yatamchukua muovu. Kila aliyeshiriki na asiyeshiriki, aliyeona ovu na ambaye hakuliona ovu, adhabu ya maangamivu ya Allah subhanahu wa ta'ala inapokuja inawakumba wote. Kanuni ya kwanza tunayoipata katika hadithi hii ibadallah ni kwamba alhalaku wan-najatu takunu mushtarikatan wa amma, Liljamii, kuangamia na kufaulu kunapokuja kunakuwa ni kwa watu wote na jamii yote. Ukiacha wewe yale madhara yatakayokuja kutokea, basi usidhani yatampata mtu mmoja peke yake, yataipata jamii yote. Wewe hapo ulipo, yawezekana ikawa ndiyo sababu ya matatizo ya jamii tunayoishi nayo leo hii, kutokamana na moja ya tabia zako ulizonazo, ima za kuwa ni muharibifu na ima kuwa ni mtu usiyejali. Na inawezekana kutengamaa kwa jamii ni mchango miongoni mwa michango unaoitoa wewe. Inawezekana ni moja ya yale mema yako unayofanya wewe ndiyo sababu ya kupelekea pia jamii hii kutengamaa na kuwa na afadhali walau kidogo. Lakini pia ibadallah, miongoni mwa kanuni katika hadithi hii, anna almufsida idha kana yunshiru fasada, pindi muovu na muharibifu anapoeneza uharibifu wake, al-amru la yakunu bimujarradi i'tizali, jambo si kumtenga na kuwa naye mbali, wajitinabi af'ali, na kujiweka mbali na vitendo vyake, bal la budda min muzahamatihim, ni lazima tuwe nao bega kwa bega, tushikamane nao bega kwa bega na kukinzana nao kwa kila hatua. Yani mtu anayeharibu, anayeleta uchafu kwenye jamii, anayeeneza kila aina ya ubaya kwenye jamii, wale watengenezaji na sisi wengine ni lazima tuwe naye bega kwa bega katika kumzuia kwenye hilo jambo lake, si kujitenga na yeye, sio kujiweka mbali na yeye. Tiba ya anayekosea sio kujiweka naye mbali, tiba ya anayeharibu sio kumwacha. Ndio maana maulama wetu ahli sunnati na wengineo wanatueleza ya kwamba ikiwa watu wazushi yunshiruna abatilahum fil mawaqi'i, ikiwa watu wabaya wanaeneza batili zao katika mitandao, wa antum ashaba sulhi, na nyinyi watu wema, na nyinyi watu as-salihun, watu mliokuwa mmetengamaa, enezeni kheri zenu kwenye mawaqi, enezeni mazuri yenu kwenye mitandao, shindaneni na wao kwenye hiyo hiyo hali walionayo, kwenye uwanja huo huo walionao. Si tiba kujitenga nao, kwa sababu pindi tunapoacha shari ile inapokuja inawaenea watu wote. Na ndio maana kwenye hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wa in tarakuhum wama aradu, ikiwa watu wa juu watawaacha watu wa chini na yale walioyakusudia kuyatenda watu wa chini, halaku jami'an, watu wote wataangamia. Wa in akhadhu ma fi aidihim, na wakiwakamata kwenye mikono yao wakawazuia, najau, wale wa chini wataokoka, wanajau jami'an, na watu wote wa kwenye meli wataokoka. Unasemaje? Lau watu wa shari waeneza shari zao, watu wema wakakaa kimya. Unasemaje anayepandikiza mbegu mbaya kwenye jamii? Twamuona, twamsikia, twamsoma, lakini wakakosekana watu wa kumkosoa na kumrekebisha. Bila shaka jamii hii itaenea maovu kwa kiasi kikubwa sana, bali na wale waovu wanaoeneza ubaya wataendelea kupata nguvu ya kueneza batili yao. Bali kwenye hii kanuni pia ya pili tunaona ya kwamba hata walau kanu yatasarrafuna fi nasibihim, hata kama watakuwa wanafanya mabaya yao, wapo kwenye mipaka yao, kwenye maeneo yao, basi ni lazima kupambana nao na kuwaelekeza mishale huko huko waliko, hata kama watakuwa kwenye maeneo yao. Na ndio maana hawa watu wa chini walisema, lau anna kharaqna fi nasibina kharqa, lau sisi tutatoboa sehemu yetu sisi ya chini. Maana wamejitengenezea mazingira kwamba chini kule ni kwao peke yao, baada ya kura kuwa imepita. Hivyo hivyo watu wa batil wanaeneza shari zao katika mawaqi, kwenye mitandao mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali za shari. Sisi ni wajibu kushambulia maeneo yale, ima kwa hujja, wal hujjatu la tuharabu illa bil hujja. Ni lazima asimamishe mtu hujja kukosoa.
Ni lazima mtu atafute njia za kukosoa na kurekebisha kwa lugha iliyokuwa nzuri, kwa utaratibu uliokuwa mzuri, lakini sio kumwacha anayeharibu aendelee kuharibu, kwa sababu anal halaka wanajata idha jaata, viwili hivi vikija, takunu mushtarakatan wa amma. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, qawaidun matina fi hadithi safina, kanuni madhubuti ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kutokamana na hadithi hii ya safina. Tumeona kanuni mbili za muhimu ambazo Muislamu akizitumia kwenye maisha yake kunako jamii iliyomzunguruka itakuwa ni sababu ya kutengamaa jamii yetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. I'lam ra'aka Allah, hebu tambua Allah subhanahu wa ta'ala akuchunge. Anta mas'ulun fi usratik, wewe ni mwenye kuulizwa kunako familia yako, wewe ni mwenye kuulizwa kunako watoto wako, ni mwenye kuulizwa kunako watoto wako na wake zako na mke wako. Unasemaje ikiwa yale yanayoendelea kwenye familia yako wewe ukawa ni katika mmoja wa washiriki wa uharibifu, ukawa wewe ni mmoja wa washiriki wa wenye kunyamazia? Athari hii ya ubaya huu unadhani itabakia kwenye familia peke yake? Kalla wahasha, ni lazima athari hii itahamia kwa jirani, itahamia kwa watoto wa jirani, itahamia kwa shoga wa mke wako au wa mme wako. Jambo hili litakwenda linaathiri jamii baada ya jamii, mpaka jamii inakuwa kubwa na hali ya kuwa tayari imeshaathirika. Mabaya yote yaliyokuja kwenye jamii, mabaya yote yaliyoenea kwenye jamii leo hii hayakuanza ghaflatan, hayakuanza kwa mkupuo, bali yalianza hatua kwa hatua, sehemu kwa sehemu, mpaka leo hii tunayaishi, mpaka leo hii tunayaogelea. Ni kwa sababu tayari kule mwanzoni alipoanza hatukuyaona kama ni mabalaa ambayo yanaweza kuwa na nguvu kiasi hichi. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya hadithi hii pia katika kanuni za msingi, anna husna niyata wal qasda la yusawwighu al-amala idha kana maalahu dararun wa fasadun. Moja ya kanuni ya muhimu sana tunayoichota kwenye hadithi hii ya safina, kwamba nia nzuri, makusudio mazuri, nia yako nzuri haihalalishi tendo, kwa sharti tu tendo lile likiwa marejeo yake na mafikio yake ni madhara na uharibifu. Tendo hilo likiwa mwisho wake ni maangamivu, tendo hilo mwisho wake pakiwa ni madhara, basi nia yako njema haitohalalisha hilo tendo au hiyo amali. Kama minan nasi lahum niyat, ni wangapi katika watu wana nia nzuri nyingi tu. Bila shaka tuna nia zilizokuwa njema, tuna makusudio yaliyokuwa mazuri, lakini matendo tunayoyataka kuyahalalisha mwisho wake yana madhara kwa Allah, na ima yana madhara kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ima yana madhara na yana ufisadi na uharibifu kwenye jamii yetu hii, na ima yana ufisadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo husnu niyati wa qasduha la yusawighu al-amala idha kana ma'alahu dararun wa fasad. Na hili tunaliona kwenye hadithi hii. Wale watu wa chini walisema, lau anna kharaqna fi nasibina kharqan walam nu'dhi man fawqana, lau tutatoboa sehemu yetu ya chini kwenye eneo letu, tukatoboa tukayapata maji na tusimuudhi yule aliye juu yetu. Bila shaka hawa hawakusudia kutoboa ili watu waangamie wafe, hawakukusudia kutoboa safina ile, meli ile au jahazi lile ili watu wote wafe na wenyewe waangamie. Hawakukusudia, bali walikusudia jambo lililokuwa jema, wapate maji ya huduma zao mbalimbali, lakini wakakataliwa, lakini walipingwa kwa nia zao hizo. Nia njema, makusudio mema sio sababu ya kuhalalisha tendo. Ndugu zangu, Katika hii kanuni hii tunapata mifano mingi ya watu kwenye jamii zetu tunazoishi wanakusudia na wanaweka nia mbalimbali za kuyatenda matendo mema, lakini yale matendo mema hajayafundisha Mtume, hajayafundisha Allah subhana, hawajawahi kuyakurubia wala uchembe hivi maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Na ukiwauliza wanakwambia ma aradna illa alkhair, hatujakusudia isipokuwa tumekusudia khairi sisi. Sisi tumekusudia mambo yaliyokuwa mazuri, nia zetu ni njema. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliwakuta watu msikitini wanafanya tasbihi kwa kuhesabu mawe. Amekaa mmoja katikati na waambia wenzake, sabihu mia wa halilu mia, semeni tasbihi mara moja, subhanallah mara 100, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume alishafariki muda umepita, anawakuta watu msikitini katika hali hiyo, akawaambia mna nini nyinyi? Ma asra halakatakum, mbona mnaanza kuangamia kwa haraka kiasi hicho? Wa thiyabu nabiyikum lam tubla, na nguo za nabii yenu, nabii wenu bado hazijaanza kuoza. Wa aniyatuhu mawjuda, na vyombo alivyokuwa akivitumia mtume wenu bado vipo. Mbona mmeanza kuwa na haraka kwenye kuangamia? Qalu, wakasema ya Aba Abdurrahman, wakamwambia ewe Abu Abdurrahman, ma aradna illa alkhaira, hatuja kusudia sisi isipokuwa khairi. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, sio jambo baya. Kumsabihi Allah sio jambo baya. Tumeshika vijiwe vyetu tunasema subhanallah, sio jambo baya. La ilaha illa Allah sio jambo baya. Ma aradna illa alkhair, nia zao, makusudio yao ni mazuri. Abdullah bin Mas'ud sahabiyun jalil, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumzungumzia Abdullah bin Mas'ud, wa inna saqahu, alimsifu Abdullah bin Mas'ud akasema, na kwa hakika ya muhundi wake, hiya adaqun indakum, ni mwembamba sana mbele yenu, wa hiya athqalu inda Allahi min fil mizan, ni muhundi ambao ni mzito sana mbele ya Allah subhanahu kwenye mizani. Pia Mtume alimsifu Abdullah bin Mas'ud akamwambia, man arada an yaqra alqur'ana, yoyote anayetaka kuisoma Qur'an, falyaqra biqira'ati ummi Abdullah, basi asome qiraa cha mtoto wa mama yake Abdullah, wa huwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud anawasikiliza wale watu wanasema hatujakusudia isipokuwa kheri. Akawaambia maneno mashuhuri, akawaambia kam min muridin lilkhairi lam yanalhu, ni wangapi waliokusudia kheri hawajaipata? Kam min muridin lilkhairi lam yanalhu, ni wangapi wamekusudia kheri na hawajazifata wala hawajazipata hizo kheri. Naam, unaweza umekusudia kheri, nia yako ni njema, lakini utaratibu uliotumia hajaufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona watu wengi tunakosea vipengele vya ardhi vya kisheria? Mbona watu wengi kwenye jamii yetu leo hii sheria mbalimbali za kijamii tunazikosea na tunarekebisha, tunafanya kinachotakikana na serikali. Mifano ya ardhi tulionayo, mtu ambaye amezidisha eneo la mwenzake au ameingia kwenye mipaka ya mwenzake, sheria ikiwekwa kwamba hili eneo la huyu na huyu la huyu, hakuna mtu anayeleta gagaziko la maneno asema ni kweli sheria imeamua hapo patapita barabara, eneo hili litakuwa na huyu na huyu litakuwa na huyu, hakuna kizuizi chochote. Lakini linapokuja kuna sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anasema nia yangu mimi ni njema. Utaratibu tayari Allah alishauweka, mafundisho sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam alishayaweka. Kwa nini uzue la kwako unalotaka? Leo hii tarehe 27 na kesho tarehe 27 kwa baadhi ya tarehe za Tanzania na kwingineko, kuna ndugu zetu Waislamu wanaona ya kwamba tarehe hizi kwa mujibu wa vitabu vyao na kwa mujibu wa kihistoria ni siku ya Isra wal Mi'raji, ni siku aliyopaishwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kwa Allah kupokea salawat al-khams, kuchukua swala zake tano. Wao wakaliona hili jambo ni jambo adhim, bila shaka ni jambo adhim kweli, ni jambo kubwa. Basi katika moja utaratibu uliojiwekea ni watu kuswali salatu raghaib, ni watu kuswali swala inayoitwa salatu raghaib, na watu baadhi yao kufunga siku hii. Ibadallah, husnu niyati Nia yako njema la yusawighu al-amala, haiwezi kuhalalisha tendo hili. Tunajua kweli nia yako ni njema, ni kweli unakusudia upate thawabu, lakini kwa utaratibu gani? Haitowezekana kwenye rukuu ukasoma suratul Fatiha, haiwezekani kwenye sujudu ukasoma suratul Baqara. Ni kwa sababu tayari utaratibu ushawekwa. Nia yako njema ibaki vile vile, lakini pita kwenye utaratibu mzuri. Kama ulivyokuwa kwenye mambo yako ya kidunia unaofuata utaratibu, nidhamu za shule, nidhamu za mtoto wako kimasomo, basi nidhamu hiyo hiyo ibaki kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua una nia nzuri, lakini Abdullah bin Mas'ud anawaambia watu hawa, kam min muridin lilkhairi lam yanalhu, ni wangapi wamekusudia mambo ya kheri lakini hawajapata chochote. Na uthibitisho hili ni suratu Kafi, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nikuambieni watu ambao wamepata hasara ya kimatendo? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni watu ambao juhudi zao zimepotea kwenye maisha ya dunia. Wametoa juhudi sana, wamefanya ibada nyingi sana, wamesafiri sana, lakini juhudi zile Allah Subhanahu anasema dhalla sa'yuhum, zimepotea juhudi zao. Ni kwa sababu hazijaufuata utaratibu. Mimi nikijiwekea utaratibu wangu wa kiibada, natakikana niufuate mimi tu peke yangu, sitakiwi nimlazimishe mwingine. Nikijiwekea uradi wangu wa kumsabihi Allah wa asubuhi, sitakiwi nikwambie na wewe ni lazima ufuate au una khiari ya kufuata. La, nikijiwekea utaratibu wa kusoma juzuu 2 kwa siku, silazimishi kukwambia wewe, sitakiwi nikwambie wewe na wewe utakao ufanye hivyo, kama ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii pia inatupa kanuni hii ya msingi kwamba nia njema sio sababu ya kuhalalisha matendo. Matendo yanahalalika kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiye mwalimu aliyekuja kutufundisha swala mpaka namna ya kujisafisha chooni, mikao ya chooni katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unadhani hayo matendo unayotafakari wewe atashindwa kukufundisha? Lakini jambo la mwisho katika kanuni za muhimu, alqawaidul matina tunazozipata katika hadithi hii, anna ijad almufsidi ala ifsadi, kuwepo mtu anayeharibu kwa ule uharibifu wake, mtu anayeharibu kuwepo kwake, naam, almanu lahu wajib, kumzuia na uharibifu wake ni jambo la lazima. Lakini maa albadili lahu, lakini ni lazima tumpe mbadali. Wale watu wa chini tunawazuia wasinywe maji, wasitoboe kule chini, mbadali wao ni upi? Tunawakataza kweli wasitoboe, haya maji haya watayapataje? Ni lazima tuwape mbadali. Walbadalu huna, na mbadali wa hapa ni at-taawunu ma'ahum bilqawli alhasana, ni kuamiliana nao kwa kauli zilizokuwa njema, kuwawekea mazingira mazuri eneo lao, kama mkitoka chini pandeni juu, eneo lenu ni hili hapa, choteni maji mnavyotaka, asubuhi, mchana, jioni. Na lugha zetu sisi watu wa juu, wa tabaka la juu, ziwe ni nzuri za kuwavutia, wasione kwamba wanawakera. Hii ndiyo tiba. Na hivyo hivyo ibadallah, tunapomkataza mtu maovu tumamrishe lililokuwa jema. Tunapokuambia uache kuvuta bangi, tunapokuambia acha kutazama mamuvi na mafilamu mbalimbali, tunapokukataza usiupoteze umri wako, basi kuna toa ambazo mtume wako kazifundisha zikimbilie. Usiupoteze umri wako na magemu ya kwenye simu. Kuna nyiradi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyiradi ambazo ni mutlaka za muda wote ya kumsabihi Allah. Hivi unaonaje wewe siku ya kiyama unakwenda kukutana na Mola wako, katika madaftari utakayopewa kuna daftari limekaa liko plain, halina kumsabihi Allah, halina dhambi, halina ubaya wote, limekaa jeupe, halina chochote kilichoandikwa. Lau hilo eneo ungemsabihi Allah, lau hilo eneo ungetoa sadaka, lau eneo hilo ungemkumbuka Allah subhana, lau eneo hilo ungetafakari ukubwa na aya mbalimbali za Allah subhana, bila shaka ungekuwa umejiwekea kwenye daftari lako jambo zuri. Alqawaidul matina fi hadithi safina. Tunapata kanuni hizi nne kwa kupitia hadithi hii. Pindi tunapomkataza mtu jambo, basi ni vyema tumuoneshe mbadali uliokuwa mzuri, Ili matengenezo au matengenezo yanayokuja kwenye jamii yatupate sote. Ibadallah, ndugu zangu katika iman, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Nu'man ibn Bashir, ni hadithi na mafundisho makubwa sana ndani yake, lakini pia vile vile ni hadithi ambayo inayokuonyesha umuhimu wa kwamba hatutakiwi kunyamaza kwenye makosa yanapotokea. Pale tunapoona dosari kwa ndugu yako, kwa mwanao, kwa mkeo, kwa nani yako, ni vyema kutafuta utaratibu mzuri wa kuyakemea, kwa sababu tukimuacha halakna jami'an. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, wa kaffir 'anna sayyi'atina, wa kaffir 'anna sayyi'atina, wa tawaffana ma'al abrar, wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ahsin khitam.